Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Goro Star Music. Nipende kukaribisha mdau mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio. Kwa wale ambao ni mara kwanza kabisa kufika kwenye hii channel, basi nipende kukaribisha. Na kwa wale ambao wamesha subscribe my channel, basi nipende kukaribisha tena kwa mara nyingine kwenye hii tutorial. Kwa hiyo ambaye ni mara kwanza kabisa kufika, nikuombe usubscribe, like, share na comment my video. So leo nataka nikueleze namna ambavyo unaweza ukamake amapiano beat. So namna gani ambavyo unaweza ukamake amapiano beat ambayo iko na vibe imechangamka. Cha kwanza ni kuzingatia sheria au protocol. Ukitaka kupiga beat ya aina yoyote ambayo imechangamka, basi piga zile instrument ambazo ziko stereo, usipige instrument ambazo ziko mono. Kwa mfano naweza nikakushow mfano, nikafungua hii plugin ambayo ni Hypercovers. Unaweza ukaja kwenye Hypercovers ukachagua piano kama hizi. Kwa mfano piano kama hii. Hizi piano ni za gospel ndugu yangu. Kwa hauwezi ukasema ukaenda kupiga amapiano beat kwa kutumia hizi piano. Hizi piano zime contain zile slow au zile nyimbo za hisia. Unaona piano inaimba kwa utulivu, unaona piano ina pick kwenye amapiano. Unaweza ukatumia piano kama hizi ambazo kidogo kama zina kelele fulani hivi zinachoma choma hizo. Hivi hivi ndo vitu ambavyo unaweza kutumia kwenye mziki ambao unataka uchangamke. So unatumia zile au unatumia piano ambazo ziko slow, hazina vibe, hazina yani hazina ziko clear. So kutumia piano ambazo kama mfano ni hizi piano ziko clear, hizi za mapenzi da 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 da, piano fulani hivi za kuliza. So tumia zile instrument ambazo zimechangamka. Hiyo ndo reason ya kwanza ya kupata instrument ya mapiano ambayo ni kali. So kitu cha kwanza ambacho nikifanya kwenye beat, nisiende mbali sana. Kitu cha kwanza ambacho nikifanya ni kuweka tempo yangu ya 112. Kitu cha pili ni kutafuta drums loop ambayo nitaitumia. So drums loop ambayo niliselect kama nitatumia ni hii hapa, ina sound hivi ya abaji abaji da abaji, yes result. So unaweza ukaimba vyovyote vile ambavyo unataka uimbe, so I don't know. Kwenye drums loop kuna vitu vimemiss. Yes, kwa baada ya kugundua hilo kwamba kuna vitu vimemiss, nikaviongeza ambavyo ni konga, bonga na vigoma vigoma. So nikaongeza ambavyo pia vikawa vina sound hivi. Hii ilikuwa pattern number 1, vikawa vina sound hivi. Yes, kutaka kuweka mambo mengi. Kwa hiyo nikiplay na shaker zangu zina sound. Yeah, it's amazing. Yeah. So kitu kingine ambacho nikifanya ni kwenda kutafuta chord ambayo itanipa vibe. So nikapiga piano ambayo ina sound hivi. Unaona kitu kimechangamka. Haikufanya urelax. Kitu kina so everything unaweza ukaimba. I don't know why. Kodi yangu ikawa pia imepiga kama hivi kwa ndani. Ya sipo kwenye ya. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Yes, ni kisi ya kwanza ni moja, ya pili ni tano, ya tatu ni moja, ya nne ni tano. So nipiga interval mbili kama hivyo. Nikaja kuchukua kitu kingine, kupiga kitu kingine ambacho naweza nikasema ni bass. So bass yangu pia ilikuwa inapiga kama hivi. Yes, kama hivyo. So it's a nice bass. Kitu kingine ambacho nimekifanya ni kuja kwenye upande wa melody, nikapiga melody ambayo ina sound kama hivi.
Vitu vyote unaviona vimechangamka, hakuna kitu ambacho kimelala. Kwa hiyo siwezi kuweka kitu ambacho kimelala ndani ya beat ambayo nataka ichangamke. Yes, like that, so as amazing. Nikaja kupiga kitu ambacho kinaitwa rock drums. Yes, ambayo ina sound kama hivi. Yeah, so ili upate log drums ambayo imeshiba na imejaa, basi unatakiwa upige na bass ambayo itafuatisha miondoko ya log drums. So nikaja kupiga na bass ambayo ilikuwa ina sound hivi. Yes, kama hivyo. So ukiziunganisha bass pamoja na rock drums, unaona jinsi ambavyo zina sound hivi. Ni kitu ambacho kimeshiba. Nikiacha rock drums zenyewe, unaona kuna utofauti. So hivyo ndio vitu ambavyo nimevifanya, na kwenye hii beat nimetumia stop plugin ambazo pia kati ya hizo stop plugin ambazo nimezitumia, yani plugins za ndani ya FL, ni plugin mbili tu ambazo nimezitumia. Plugin ya kwanza ambayo nimeitumia ni GSM, ambayo hii GSM imenipatia chords. Pia plugin ya pili pia ni GSM, ambayo pia imenipatia GSM kwenye picha inaonekana hivi, ambayo imenipatia bass. Yes, alafu GSM hiyo hiyo ndio ambayo imenipatia sound ya melody. Na plugin ya pili ni DSK10, kwenye muonekano inaonekana hivi, ambayo imenipatia rock drums, ambayo ina pia plugin hiyo hiyo imenipatia bass ambayo ina sound. Yeah, so nikaja kwenye sample zangu za piano, ni sample nyingi sana ziko zime maintain sound nyingi kibao, yani sound kibao kibao, sound kibao ndani, simuona hata Yesu inawezekana akasoma, japokuwa anajua ana sound sample kali kuliko mimi. Inawezekana anatumia hizi hizi ambazo anazitumia mimi, ila kuna namna ambavyo tunapishana kwenye make it zetu za mapiano. So hivi ndio hivyo hivyo ambavyo tunavitumia kila siku. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Nikumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Kwa wale ambao ni mara kwanza kabisa kufika kwenye channel, basi nikuombe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Tusikize beat jinsi ambavyo ina sound, alafu tukutane kwenye kipindi kijacho. Kama kuna kitu ambacho hujaelewa, comment ndani ya hapo, comment ndani ya comment section, alafu tutajua kipi ambacho tutakifanya kwenye hizo comment zako. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Nikutakie usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vyangu. Tusikize tu beat jinsi ambavyo ina sound, alafu tukutane kwenye kipindi kijacho.